والويل للركب الذين سعوا إلى عثمان فاجتمعوا على العصيان. ويل لمن قتل الحسين فإنه قد باء من مولاه بالخسران. لسنا نكفر مسلما بكبيرة فالله.
Tukirudi kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Uthman nitaeleza kwa haraka haraka kidogo, lakini sitamaliza, sitafika mwisho. Kuna mambo muhimu nataka nigusie kuhusu yeye. Uthman ibn Affan ibn Abi al-As, anaitwa Uthman, jina lake Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Wewe kiweka duara hapo utamuona mzee Abd Manaf katika watoto aliowazaa mmoja akiitwa Abdu Shams, Abdu Shamsin wa kwanza Abdu Shams, mwingine anaitwa Hashim. Nataka nichukue wawili tu, wako wanne hao wanaume. Abd Manaf amemzaa man? Abd Shams, na amemzaa Hashim. Huyu Abd Manaf ndio aliyemzaa Umayya. Umayya. Na huyu Hashim ndiye aliyemzaa Abdul Muttalib. So unaona silsila hiyo? Mzee ni Abd Manafi, chini yake kuna watoto wake wanne, lakini wataja wawili, Abd Shams na Hashim. Abd Shams ndio kamzaa Umayya, na Hashim ndiye aliyemzaa Abdul Muttalib. Sawa. Huyu Umayya ndiye aliyemzaa Abul As. Umayya ndiye aliyemzaa Abul As, na ndiye aliyemzaa nani? Harb, sio? Si Muawiya bin Abi Sufyan. Sufyan aitwa nani? Sakhr bin Harb. Kwa hiyo amemzaa Harb, Harubu, ha? Kamzaa Harb. Abd Manafi, Abd Shams, Umayya. Umayya amemzaa Abul As. Abul As amemzaa Affan. Sasa na huku nako labda tuende kwa uwiano mmoja mmoja ili muone wanalingana wapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asili yao ni Abd Manaf, kwenye mzizi wao mmoja. Abd Manaf amemzaa Abd Shams. Abd Manaf amemzaa Abd Shams na amemzaa na Hashim. Abd Shams amemzaa Umayya. Hashim amemzaa Abdul Muttalib. Umayya amemzaa Abul As. Abdul Muttalib amemzaa Abdullah. Sawa. Huyu Abul As amemzaa Affan, na huku nako Abdullah amemzaa Muhammad bin Abdullah Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah Rasulu Rabbil Alamin. Kwa hiyo baba yake Uthman ambaye ni Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, hawa wote wanatoka kwa Abd Manaf. Abd Shams na Hashim kutoka kwa Abd Manaf. Kwa hiyo ni ndugu, ni ndugu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Uthman ni katika manzili ya kuwa ni mwanawe, na akamuozesha binti zake wawili. Kwa akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye daraja ya ammi, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mama yake pia, jaddati yake, jaddatu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ni Ummu Hakim binti Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyanya yake Uthman bin Affan aliyemzalia baba. Naelewa anachokisema? Nyanya yake ni mtoto wa Abdul Muttalib, anaitwa Ummu Hakim bintu Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia vile vile Baba yake Uthman ambaye ni Affan, ni huyu Affan ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Affan mama yake ni katika Bani Hashim na baba yake ni katika Bani Umayya. Mnaelewa? Hiyo ndio nasabu ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Alisilimu zamani, lakini alimsilimisha au alipita alisababisha kusilimu kwake ilikuwa ni Abu Bakar ni Siddiq, kwa ule urafiki waliokuwa nao, akamlingania, akakubali, akasilimu, katika watu wa mwanzo kabisa. Na alifanya hijra kwenda Al-Habasha. Ile hijra ya kwanza Waislamu wamekwenda Ethiopia, wamekwenda Aksum. Uthman bin Affan alikuwepo katika msafara ule, yeye na mke wake Ruqayya bintu Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtoto wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya pia alikuwa katika msafara wa watu waliokwenda Ethiopia, Habasha, akiwa na mume wake Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Walikuwa pamoja katika msafara ule. Lakini pia hijra ya Madina inafahamika kwamba alikuweko naye. Ameoa takriban wanawake wanane katika wakati tofauti tofauti, kwa maana katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Ruqayya alipofariki katika wakati wa Badri ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha binti yake mwingine Umm Kulthum binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia amemuoa Fakhita bintu Ghazwan, amemuoa Umm Amri binti Jundub, Fatima bintu al-Walid ibn Abd Shams, ameoa wake wengine kina Ramla bintu Shaiba. Lakini pia alimuoa mwanamke mmoja akiitwa Naila. Mwanamke huyu alikuwa ni Mnasara. Wakati akiuawa Uthman alikuwa naye huyo, alikuwa katika wake zake katika Ahlul Kitab, alikuwa Nasrania Naila. Hivi ndio wanavyosema watu wa tarikhi. Ana watoto kadhaa wa kike na wa kiume. Ana fadhila nyingi tumezitaja katika darasa zilizopita, lakini katika matukio makubwa ambayo aliyafanya, na hili ndio nilikuwa nataka kulitaja, katika matukio makubwa aliyofanya wakati wa ukhalifa wake, yeye ndio aliandaa jeshi la kwenda kuikomboa Afrika rasmi sasa, kwamba Uislamu uingie Afrika. Akapeleka jeshi mwaka 27 Hijiria, akamtuma jamaa yake Abdullah bin Said bin Abi Sarh kwenda huko, na akamwahidi ukiifungua na ukiiteka miji hiyo, ghanima zitakazopatikana chukua khumsul khums, moja ya tano katika mafungu yale matano, gawa mafungu matano alafu chukua moja ya tano yake. Fungu moja, kwa maana kwamba gawa mafungu mangapi? 25, sio? Tano, alafu katika ile tano toa khumsi yake. Mafungu mangapi utagawa? Si watu hesabu mpo. Khumsul khums. Si rahisi. Ngapi? Nani anakwenda shule? Khumsi ni moja ya tano. Sasa toa khumsi yake katika ile moja ya tano ile, alafu fanya khumsi tena. Ngapi utagawa mafungu mangapi? Kiambiwa gawa mafungu utakuwa mafungu mangapi? Mafungu 25, chukua fungu moja. Si ndio hivyo? Ndio hivyo? Au utasema mimi sijasomea hesabu. Hebu adhini bwana. Kuna mambo muhimu tutakuzungumza, haya situchukulie muda. Ila nina sababu kutaka kuyataja mambo hayo kwa sababu kuna vitu vitatajwa huko mbeleni. Labda katika kumzungumzia Uthman niyataje mambo ya ujumla, alafu tafasili zake tutakuja zitoa katika majalisi nyingine zitakazokuja insha Allah huko mbeleni. Katika kazi kubwa alizoifanya Uthman radhiallahu ta'ala anhu Kwanza ni kukamilisha kazi za kuingiza Uislamu katika miji, kazi ambazo alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuikita misingi yake pamoja na sahaba Abu Bakar khalifa wake wa kwanza, lakini jambo hili likawa limeimarika zaidi katika utawala na ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ikawa watu wameelekea zaidi nje kuliko ndani. Sasa wakati wa Uthman liliendelea zaidi kwa kiwango kikubwa zaidi. Hili ni jambo la kwanza, litahitaji ufafanuzi insha Allah. Lakini pia jambo la pili katika mambo makubwa ni kuanzisha manowari au merikebu za kivita kwa njia za baharini katika wakati wake. Ikawa Waislamu sasa wanasafiri baharini wakifuata visiwa vya mbali na miji ya mbali ng'ambo kwenda kupambana kupeleka jihad fi sabilillah. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza aliyeasisi al-ustul al-islami wal-futuhat al-bahriyya. Lakini jambo jingine katika mambo makubwa aliyofanya Uthman radhiyallahu anhu ilikuwa ni tawsi'atu al-Masjid al-Haram, kuutanua na kuupanua tena msikiti mtakatifu wa Makka na kuimarisha, lakini pia vile vile msikiti wa Madina, yani al-Haramain al-Sharifain zote katika wakati wake alifanya imara nzuri kubwa. Lakini jambo jingine kubwa aliloliacha katika umma ni kuandikwa msahafu au kukusanywa Qur'ani katika msahafu mmoja, kwa sababu ilikuwa kuna hawa wameandika, hawa wana chapa yao, wale wana sura ziko hivi, hawa sura wameweka huku, yani ikawa kila watu wa miji wana misahafu yao. Yeye akaamrisha misahafu yote katika miji ikusanywe, kisha ikaletwa ikaandikwa ala rasmi al-Uthmani. Huu utaratibu uliowekwa sasa hivi ni utaratibu alioupangilia Uthman radhiallahu ta'ala anhu na jopo la masahaba. Zikachapishwa au zikatolewa nuskha 6, zikapelekwa katika miji kama tutakavyoeleza, na kila mji akapelekwa muqri kwa ajili ya kuwasomesha watu Qur'ani ile ambayo imeandikwa katika wakati wake. Na pale Madina akabaki nayo yeye nuskha yeye itwa al-Mushaf al-Imam. Kwa katika mambo makubwa kabisa ambayo Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliyafanya baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika suala la kukamilisha ukombozi wa miji na kuingiza Uislamu katika miji, kwanza alihakikisha daula ya Wapeshia Waajemi inadidimia kabisa na kutoweka katika wajhi al-ardh, kwa sababu bado ilikuwa na bakaya bakaya na mabaki hivi. Akahakikisha kwamba hawa hawatasimama tena, akasambaratisha ile miji yao na akauingiza Uislamu katika miji hiyo. Na katika mambo makubwa zaidi ni kuifungua miji kama Armenia, Caucasus na miji mingine. Mfano Uislamu ukafika mpaka Sijistan, Kabul. Kabul huko Afghanistan. Uislamu uliingia katika wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia kwa upande wa Afrika, wakati wa Umar Uislamu ulifika Misri, lakini katika wakati wake yeye ndiye alikwenda kuifungua Iskandaria, ikairudisha katika taa, kwa sababu Iskandaria ilikuwa ni kitovu kikubwa cha Ukristo, Maorthodox wana nguvu pale. Kwa hiyo akahakikisha Iskandaria inarudi katika himaya ya Waislamu na Misri yote kwa ujumla. Akamweka pale Abdullah ibn Said ibn Abi Sarh. Wakati wa Umar alikuwepo Amr ibn al-As, alikuwa gavana pale. Sasa huyu ndiyo akapewa jukumu la kuendelea ndani Afrika. Sasa Afrika ikawa sehemu ilizo karibu, ima aende magharibi au ateremke chini pia. Akija chini anakutana na miji ya Nuba, biladu Nubia, miji ya Wanubi wa Afrika. Akienda mashariki atakutana na miji ya Barbar, Barabira au Babaz.
Kwa hiyo wakaifanya kazi hiyo, masahaba hao wakubwa walishiriki katika jambo hilo la ufunguzi wa miji hiyo. Katika ufunguzi wa miji ya Barbar au Barabira, mfano Tunisia ndio mahali ambapo ilikuwa pakiitwa Afrika. Tunisia ndio sehemu hiyo, jina Afrika limetoka hapo. Waislamu wakaingia pale na masahaba baadhi walishiriki, kina Abdullah ibn Zubair alikuja pia mpaka hapo, Abdullah ibn Umar alikuweko na wengine katika masahaba ambao siwakumbuki kwa sasa hivi, lakini walikuwepo katika mahali pale katika vita ile. Na miji ya Nauba vile vile waliingia kwenye miji hiyo, miji ya Wanubi, yani kusini mwa Misri, wakawa wanateremka na mto Nile kuja kusini, kwa maana ni Sudani, kuanzia Aswani kuja chini Aswani. Haya ni katika mambo makubwa aliyofanya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda katika wakati wake. Pia alipambana kuzirudisha fukwe za Sham zinazoelekeana na miji ya Ulaya, katika miji katika daula ya Warumi zile pwani za Lebanon za wapi, zote zile akazirudisha katika himaya ya Uislamu baada ya kuwa watu wake wameonyesha uasi na kutaka kutoka nje ya taa na kurudi katika ukafiri. Lakini Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu aliyasimamia hayo na kuhakikisha miji yote inakuwa chini ya taa yake. Katika al-ustul al-bahri, katika mambo makubwa aliyofanya, kwa sababu watu wa Sham ilikuwa iko chini ya Muawiya. Sasa katika wakati wa Umar, Muawiya radhiallahu ta'ala anhu alimuomba Umar kwamba naomba uturuhusu twende vitani, tuingie baharini tukapigane na makafiri walio kwenye visiwa vya Ulaya. Umar akamkataza akamwambia usithubutu kufanya jambo hilo, sitaki wapeleke Waislamu huko. Sasa alipokuja Uthman, Muawiya radhiallahu ta'ala anhu alilirudisha lile ombi kwamba mimi nataka tuingie vitani na wale Banu Asfar walio katika visiwa vile vya Ulaya. Kwanza Uthman akakataa, kisha baadaye akamruhusu akamwambia nenda, lakini kwa masharti. Miongoni mwa masharti hayo, mtu anataka kwenda huko iwe ni hiari, usimlazimishe mtu. Kwa hiyo watoke watu kwa hiari zao, asiyetaka abaki. Alafu jambo jingine, ukitaka kwenda wewe uwepo na mke wako. Sio unataka kwenda, nenda na mkeo. Ilikuwa sharti. Muawiya radhiallahu ta'ala anhu akasema jambo sahali, tutakwenda tu. Akawafiki Uthman radhiallahu ta'ala anhu arda. Muawiya akatoka katika jeshi lile akiwepo na mkewe Fakhita bintu Qurdha. Fakhita alikuwepo katika wasafiri wa kwenda kupigana katika vita vya Kuprus. Lakini katika masahaba walioshiriki vita vile alikuwemo Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari, sahaba Abu Darda, sahaba Abu Dharr Jundub bin Junada, sahaba Ubada ibn Samit, na Fadala ibn Ubaid, na Umair ibn Sa'd, na Wathila ibn al-Asqa, wa Shaddad ibn Aus, na Miqdad radiyallahu anhum ajma'in. Na mama mmoja alikuwa akiitwa Ummu Haram binti Milhan. Huyu alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee dua, amjalie awe ni katika watu watakaohudhuria vita hivyo, kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembelea kwao, akasema maneno, yani alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka, Akauliza, ya Rasulullah, kitu gani kinachokuchekesha ya Rasulullah? Akasema ni jeshi katika Waislamu, kuna watu watasafiri baharini kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa katika mitumbwi, kaannahum mulukun ala al-asirra, kana kwamba wao ni wafalme wako juu ya malili, juu ya vitanda vya kifalme. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an akuna minhum, niombee kwa Allah na mimi anijalie niwe katika watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na wewe utakuwa katika watu hao. Maisha yakaenda, ikatokea wakati akaolewa na Ubada bin Samit radhiyallahu anhu. Akawa Ubada bin Samit huyu ndio mkewe Ummu Haram binti Milhan. Kwa hiyo walipotoka kwenda vitani, Ubada bin Samit alitoka na mkewe, wakaenda mpaka Qubrus. Qubrus ndio inaitwa Cyprus, ni nchi iko Ulaya, katika visiwa vya Ulaya, Cyprus. Mshawahi kuisikia nchi hiyo? Wazee vipi? Mshawahi kuisikia nchi hiyo? Na? Kisiwa katika bahari ya Mediterranean au al-Bahr al-Mutawassit, Cyprus. Masahaba walikwenda pale, akiwemo huyo mama, wakapigana jihad fi sabilillah, ikawa vita vikali sana. Sasa walipotoka huku Sham wakiongozwa na Muawiya radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, kule Misri likatoka jeshi jingine kwa njia ya baharini wakiongozwa na Abdullah bin Saad ibn Abi Sarh, wakaingia baharini na wao wakakutana, ikawa Muawiya ndiye amiri wa jeshi lote lile. Wakaenda wakapambana, walipopambana kwa kiasi Allah alichojalia, mapigano yalikuwa makali, watu wengi walikufa, lakini mwisho hatimaye Waislamu wakauzingira kwa muda mrefu, wakakizingira kwa muda mrefu kisiwa kile, mpaka watu wake wakaomba sulhu, wakaandikishiana mkataba wa kwamba watatoa dinari 7,000 kila mwaka kama kodi, nadhani kitu kama hicho, kama sijasahau. Basi ikawa chini ya Uislamu. Baada ya muda si mrefu wale wakaasi, jeshi likaenda tena likuzima ule uasi, na wakapigwa kwa nguvu. Sasa kisiwa kikatekwa ikawa cha Kiislamu. Yule mama hakufa katika vita vile, lakini wakati anarudi amepanda katika ngamia wake, nadhani kitu kama hicho, si ilikuwaje, akaangushwa yule ngamia na ngamia akamkanyaga, akafariki yule mama Ummu Haram, sahabia radhiallahu ta'ala anha. Shatoka huko kote, wamerudi katika miji yao. Kwa hiyo katika mambo makubwa kabisa aliyofanya Uthman radhiallahu ta'ala anhu ni kufungua na kuendeleza futuhati islamia sharqan wa gharban, mashariki na magharibi. Huko mashariki miji ya Azerbaijan, Georgia huko sasa hivi, sio, na Armenia, Caucasus, hizi miji ya Stan, Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Afghanistan. Ikawa Uislamu unaingia katika wakati huo, katika wakati wa Uthman radhiallahu ta'ala anhu wa ardah, bali katika miji ya Afrika, Dumqula wapi huko, miji ikaingia huko Afrika huko. Tumeelewana jamani? Sasa hiyo ndio shakhsia ambayo nilikuwa nataka kuielezea kwa mukhtasar, shakhsia ya Uthman bin Affan na yale makubwa aliyofanya. Lakini pia kuna vita viitwa Dhawatu Sawari, imeandikwa vitabu maalum kueleza vita hivi. Watu walipigana wakiwa kwa baharini juu ya mitumbwi, pigana makafiri katika bahari ya Mediterranean, na mawakifu nyingi tu. Sasa kitu kingine ambacho sitaweza kukieleza kwa wakati huu kwa sababu ya muda ni suala la vipi aliuawa Uthman radhiallahu ta'ala anhu na mwanzo wa fitna kudhihiri. Fitna ilianza vipi? Nilieleza kwa juu juu tu, na darasa kama hizi hatufai kueleza maneno ya juu juu alafu yawe maisha. Tueleze mambo katika mizizi yake na vyanzo vyake kwa wasaa kidogo kiasi cha kueleweka. Na tufanye hivi kwa sababu tunajua watu wengi, hata ukizungumza kwa ishara hivi haitawasaidia sana watu, kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kuisoma historia sahihi, labda pengine kwa ile lugha iliyotumika pale Mtu hana uwezo na misingi na taratibu za usomaji hana, kwa hiyo hawezi kupata faida. Hilo jambo la kwanza. Na hao wengine waliosoma wana uvivu wa kusoma, hawana muda huo wa kufuatilia. Kwa hiyo anaweza katokea mtu akaandika kwenye mitandao akadanganya tu, naye akakubali, kwa sababu hana ufuatiliaji wa jambo. Na haya ni mambo yatakiwa yafuatiliwe na yasomwe kwa kina, si masala ya kupapasa papasa. Kwa tunaona kuna umuhimu wa kuyazungumza ya mambo hata kama si kwa upana wake, kwa sababu kwa mfano na kitabu hapa, hii kitabu kimeandikwa Tarikhul Khulafai Rashidin. Juzu ya kwanza kazungumziwa Abu Bakar, juzu ya pili kazungumziwa Umar, hii juzu ya tatu amezungumziwa Uthman, juzu ya nne amezungumziwa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo ukisoma kitabu chote mjalidi mzima ni nani? Uthman bin Affan peke yake. Umenielewa? Sasa hiki ni kitabu tu cha Salabi, mtu muasir. Sikwambii vitabu vingine ambavyo vinarefusha maneno. Kwa hiyo kuna haja ya kuliweka jambo wazi kwa kiasi fulani hivi, mtu akisikia anajua kwamba huyu Uthmani anayezungumziwa hapa kumbe amefanya haya, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, alafu sababu na chanzo cha kuuawa ni hiki, ajue mtu. Kwa hiyo insha Allah katika majalisi zifuatazo tutafanya hivyo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Itatosha kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.